Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye wasaa wetu wa kipindi chetu kizuri cha Dawati la Uongozi na Bishop Dickson Kaganga kutoka Zanzibar, kanisa la ZICC, kanisa la Tanzania Assemblies of God. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia lakini na kunitia moyo kwa simu, text kwenye WhatsApp, kwenye message za kawaida. Kwa kweli ni jambo la faraja sana tunapo tumika kama hivi, basi tukisikia watu wanaleta mrejesho inatia moyo. Sasa leo Roho Mtakatifu amenisukuma nizungumze juu ya huduma ya mchungaji kwa ufupi sana. Tumekuwa tukiyasema haya mambo na yamekuwa yakijirejea tena na tena kwenye kitabu cha Petro wa kwanza sura ile ya 5, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema maneno haya: na wasii walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana wa wale walio chini ya utunzaji wao, bali iweni mifano kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtalipokea taji la utukufu lile lisilokauka. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako. Tazama sana wakati huu tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Mungu, tunaomba ukatende mambo makuu katika huduma zetu na utumishi wetu uliotuitia. Roho Mtakatifu, tufundishe tujue jinsi ya kuenenda, tujue jinsi ya kutenda. Tusaidie Roho Mtakatifu tukinyenyekea chini ya mkono wako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. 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 Unajua, kuna wakati mimi huwa ninahisi kwamba kwenye mwili wa Kristo, yani kanisa lile la lisiloonekana ambalo halina jina la dhehebu, mwili wa Kristo, kwa maana ya kwamba Yesu anapoiangalia kanisa haangalii vipande vipande kama sisi tunavyoliangalia. Haangalii kwa mtazamo wa dhehebu, haangalii kwa mtazamo wa upande gani, mwelekeo gani, lakini kanisa kama mwili wa Kristo, na ndilo ambalo Yesu atakuja kunyakua, hatakuja kunyakua makanisa. Kwa hiyo ninapoangalia mwili wa Kristo, kuna wakati nahisi tunapoteza muda kubishana katika mambo yasiyo ya msingi. Inawezekana nisiwe sahihi, lakini nina kamuda kidogo kwa kuwepo kwenye utumishi, na kwa hiyo kuna mambo ni kama nayafahamu kidogo ya kwamba kuna muda tunapoteza muda kubishana katika mambo yasiyo msingi sana. Kwa mfano, utaona watu tunabishana nani muhimu kati ya mtume, nabii, mchungaji na kadhalika. Nimeshakutana na hiyo mijadala. Nani alianza? Nani muhimu? Nani zaidi? You see? Sasa sikiliza Mtume Petro ambaye naweza kusema ni mkuu kuliko sisi sote tunaobishana leo. Sikiliza anavyojitambulisha yeye mwenyewe na kuwatambulisha wale anaowaandikia. Tumesoma sura ya Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza, anasemaje? Na wasii wazee walio kwenu, wazee, na wasii wazee, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Angalia maneno ambayo Petro anayatumia. Anasema mimi mzee Na wasihi wazee ninaowaandikia, mimi mzee mwenzao. Halafu pili anajitambulisha kama shahidi, unaona, tena wa mateso, si shahidi wa vitu vingine, hapana, ni shahidi wa mateso. Na tatu anajitambulisha kama mshirika wa utukufu utakaofunuliwa. Sasa hii inatufundisha nini? Title, vyeo, haikuwa mjadala mkubwa sana kwa watu wa Mungu kwenye Agano Jipya na hata wakati wa Agano la Kale. It was not an issue. Mtu alitambulishwa au alitambuliwa kwa kile anachowafanyia wafuasi wake. No. So it doesn't matter tunajiita nani. Issue ni watu wanatupokeaje, kwamba tunawasaidiaje. Naomba nirudie, watu kwenye Agano Jipya na Agano la Kale, hatuna muda wa kusoma kila andiko, lakini utagundua ya kwamba walijitambulisha au walitambuliwa zaidi kwa kile ambacho waliwafanyikia, utumishi ambao waliotoa watu. Sikiliza mstari wa pili wa andiko tuliosoma, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa pili, anasema lichungeni. Baada ya kujitambulisha kwamba yeye ni mzee, mshirika wa ni shahidi wa mateso na mshirika wa utukufu ujao. Jambo la pili anasema lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia. Lichungeni na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana na wale walio chini ya utunzaji wao, bali iweni mifano kwa lile kundi. Unaona sasa angalia mstari wa 4 anachokisema, anachokimalizia Petro, anasema na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtalipokea taji la utukufu lile lisilo kauka. Unaona, kwa hiyo Petro ni kama anasema tukishafanya lile litupasalo kufanya, kwa maana ya kulichunga na kulisimamia, kulichunga na kulisimamia kundi la Mungu, sio letu, kundi la Mungu. Kwanza kwa upendo, mbili si kwa pesa au umaarufu. Ndipo sasa Petro anasema atakuja mchungaji mkuu na sisi wachungaji wadogo tutapokea taji ya utukufu, anasema isiyokauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Taji ya utukufu isiyokauka. Unajua, wakati huu walipokuwa wanaandika, Petro anaandika huu waraka wa pili, ilikuwa ni nyakati ambazo Warumi wanatawala kwa sehemu kubwa, lakini ukweli wasomi wa wakati ule na wagunduzi wa mambo mengi wakati ule walikuwa wana falsafa wengi, walikuwa the Greeks, Wayunani au Wagiriki. Unaona, Wayahudi wao walijulikana kwa misimamo yao ya sheria ya kidini, Warumi walijulikana kwa utawala, lakini kina Socrates Wagiriki walijulikana kwa falsafa, knowledge. Wangeweza kukaa kwenye mabaraza na kubishana juu ya mada za kifalsafa tangu asubuhi mpaka jioni. Lakini ukweli Wagiriki ndio hasa walioanzisha hizi sports arena, yani viwanja vya michezo na hata Olympic. Neno Olympic ni neno la Kigiriki. Sasa wakati ule washindi wa Olympic ya wakati ule ya Wagiriki walikuwa wanapewa taji ambayo ukweli ilikuwa imetengenezwa kwa maua, kwa majani. Unaona, inasokotwa lile yale majani, taji nzuri ya majani inavalishwa kama unaiona hapo, kama watu wa television wataweza wataalamu wetu wataweza kuirusha hiyo. Unaona hiyo taji. Kwa hiyo unaona hiyo taji ni nzuri kwa sababu bado iko mbichi, kwa hiyo unapovishwa inapendeza sana, lakini baada ya siku moja siku mbili ina fade, inanyauka. Petro anasema hivi, mchungaji mkuu atakapokuja hatutapewa hizo taji za majani zinazonyauka Nyauka, bali tutapewa taji ya utukufu isiyokauka. Bwana Yesu asifiwe sana. This is so powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona katika andiko letu la msingi Petro anatambua mambo mawili ya msingi. Kwanza, wajibu mkubwa wa watumishi kama wachungaji. Hilo ndilo ambalo tunaliona. Ingawa anawaita wazee, mimi mzee mwenzao, lakini unaona anapoelezea wajibu anaelezea uchungaji. Lichungeni kundi la Mungu, lilisheni kundi la Mungu. Lakini pili, Petro anamtambua mchungaji mkuu kwa sababu katika mtazamo mpana wa kanisa kama mwili wa Kristo, Yesu anabakia kuwa mwanzilishi na mmiliki wa kanisa. Dhehebu unaweza ukawa umelianzisha wewe au mimi. Ministry unaweza ukawa umeianzisha wewe ukajiita founder na nini na nini, lakini kanisa kama mwili wa Kristo, you are not the founder. I'm not the founder. Wewe sio mwanzilishi wa kanisa na wala ministry kama hiyo ni ya Kikristo. You see. Kwa hiyo dhehebu, ministry, hata makanisa ya mahali, kuna wakati sisi ndio tunakuwa tumeanzisha. Kanisa ambalo nalichunga mimi ZSCC nimelianzisha as a local church. Nimelianzisha. Lakini ukweli kanisa kama mwili wa Kristo, mwanzilishi na mmiliki ni Yesu mwenyewe. Sikiliza anachosema katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 sehemu ile ya pili. Anasema, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa wale kama umesoma Biblia unafahamu kisa cha kwa nini Yesu anasema jambo hili. Lilianza pale Yesu anapowauliza wanafunzi, hivi huko nje watu wananenaje? Wakasema wengine wanasema hivi, wengine Nehemia, wengine nabii yule. And then Yesu hakujali sana comment za watu huko nje, akarudi kwao akasema, lakini ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Ndipo Petro akainuka akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Sasa Yesu katika kumjibu anamwambia, sio nyama na damu, ukisoma mstari wa 17, uliokufunulia haya, bali ni Baba wa mbinguni. Anasema ni kama anamwambia hiyo ni revelation, ni ufunuo, sio akili na mawazo yako yamekufanya ufahamu hayo unayoyafanya. Ndipo sasa anaelezea, anamwambia wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Yesu anatumia maneno mawili ya Kigiriki, Petras and Petra. Unaona, Petras and Petra. Kama kumbukumbu yangu ni nzuri, moja inazungumzia mwamba, nyingine inazungumzia jiwe. Ni kama Yesu anamwambia wewe ni jiwe Petra, lakini mimi ni mwamba Petras. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza kuwa ni mchungaji, lakini mimi ni mchungaji mkuu. Wewe ni Petra, mimi ni Petras. Kama nitakuwa nimeyachanganya mtanisamehe kwa sababu limenijia tu hapa, lakini moja kati ya majina hayo, moja Petra au Petras ni mwamba, nyingine ni jiwe. Kwa hiyo Yesu ni kama alipokuwa anasema juu ya mwamba huu, juu ya Petras, yani juu yangu, juu ya ukiri huu ambao Petro umeukiri ya kwamba mimi ni Kristo, I am building my church, ninalijenga kanisa na hilo kanisa ni langu. Yesu anasema ni langu, nitalijenga kanisa langu. Anatumia neno langu, a possessive word. Kwa nini natupatupa na Kiingereza humo? There was a young lady from Uganda who texted me and said, hey Bishop, please at least speak some English here and there because we are following you in Uganda. Nataka nikuahidi ya kwamba katika siku za usoni tutatengeneza utaratibu wa tafsiri wa kuweka some text hapo chini za Kiingereza na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo unaona anaposema kanisa langu, ana maana ya kwamba sio lako, sio lenu, sio letu. Kwa hiyo anazungumzia kanisa kama mwili wa Kristo, a ministry. Unaweza ukawa ni founder. Madhehebu, tunamshukuru Mungu sana kwa watu ambao walikaa wakaanzisha madhehebu na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini kanisa kama mwili wa Kristo, founder, mwanzilishi ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana Petro anamwita mchungaji mkuu. Anasema, enyi wazee wenzangu, lichungeni na kulisimamia kundi la Mungu atakapokuja mchungaji. Kwa namna nyingine alipokusema lichungeni, anasema kuweni wachungaji. Atakapokuja mchungaji mkuu, unaona ana connect. Atakapokuja mchungaji mkuu, Sisi ambayo tunafanya chini ya Yesu Kristo, haijalishi tunaitwa mitume, haijalishi tunaitwa manabii, haijalishi tunaitwa wachungaji. Kuna watu very smart wamechukua vyote, mtu anajiita yeye mwenyewe ni mtume na nabii na founder na bishop. It doesn't matter. I'm telling mimi sio issue yangu hiyo. Unaona? Sio issue hiyo. Hata mimi mwenyewe ni askofu na wako ambao wana question wewe ni askofu gani na nini. I don't care. You see. So haijalishi tunaitwa reverend au founders, Yesu anabakia kuwa ni mchungaji wetu mkuu. Hallelujah. Na anatutaka tulichunge kanisa kama yeye anavyotuonyesha. Unajua kuna mambo tunaweza tukatofautiana, lakini tunabakia, yani kuna kweli hatuwezi kuikataa kwamba sisi wote regardless ya majina tunayojiita, tuna watu ambao Yesu anatuagiza wawe wawili, wawe watano, 100, 2000, 5000. Wafuasi wako wako si kwenye Instagram, wherever, wale ambao wanakufuata wewe wanasema this is our leader, huyu mtu ni kiongozi wetu, kwa sababu watu wana choice pia, wana choice ya kwa sasa wamfuate nani, kwa maana ya viongozi. Hatuna choice kwa habari ya kiroho tu. Yesu ni njia, kweli na uzima, hakuna mtu mwingine. Lakini kwa habari ya sisi wachungaji, na you have the choice kuniamini, kufuata mafundisho yangu, au kusema achana na huyu mwe achana naye, you know. Lakini wote tunakubaliana ya kwamba Yesu ametupa wajibu wa kulichunga na kulisimamia kundi kama yeye alivyotuonyesha njia. Kwani Yesu anasemaje katika Yohana sura ya 10 mstari wa 11? Sikiliza maneno ambayo Yesu anasema. Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi, Yesu anarudia tena, ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, naomba niweke hoja nzito hapa, hoja nzito kumuhusu Yesu Kristo, sio kuhusu mimi, kumuhusu Yesu Kristo. Kumuhusu. Unajua kama utazungumzia juu ya manabii, tunaweza kusema Yesu ni nabii mkuu kuliko wote, kwa sababu manabii walizungumza habari za Mungu, lakini yeye alitoka kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwenye kitabu cha Waebrania mwandishi anazungumzia habari ya ubora wa huduma ya Yesu Kristo na ubora wa ukuhani wa Yesu Kristo. Kwenye sura ya pili anasema kama Musa alikuwa ni mtumishi bora katika nyumba ya Mungu, lakini Yesu alikuwa mwana kutoka katika nyumba ya Mungu, na kwa hiyo mtumishi hauwezi kumzidi mwana kwenye nyumba, kwa sababu mwana ni mrithi. Haleluya, anatoka kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo manabii walipata ufunuo wakazungumza habari za Mungu, lakini Yesu alizungumza habari zake mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu. Yeye mwenyewe ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. He is God. Kwa hiyo kama ni manabii, basi yeye ni maana manabii wana level. Nilikuwa South Africa, nilikutana na nabii ana cheo cha major, mwingine kanali, mwingine brigadier, unaona eh? Kwa hiyo tungesema kama ni dunia ni nchi moja, basi sisi wengine huku ni maruteni, ni ma captain, ma lance corporal, ma corporal, ma private, lakini general mkuu mwenyewe wa majeshi si Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. I'm very serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama ni utume, unajua utume principally kwenye Bible, mtume ni mtu gani? Ni mtu ambaye an apostle is someone who is going to lay a foundation for the first time. Mtume ni yule ambaye anakwenda kujenga msingi mahali kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza. Sasa sitaki nianzishe mjadala ya kwamba utume wa sasa kwenye Agano la Kale na wa sasa unatofautiana, lakini nazungumzia tafsiri ya kibiblia mtume. Kwa namna nyingine tungesema ni missionary, ni mtu ambaye anakwenda kuweka kazi mahali For the first time anakwenda kubuild up. An apostle is someone, apostolos is someone who sent. Neno apostle ambalo tunatokana neno mtume, tunapata Kiingereza apostle, ndio tunatokana neno Kigiriki apostolos, maana yake someone who has been sent, someone who has been sent, to lay a foundation, kujenga. Unaona Paulo anasemaje? Msingi ninaojenga mimi sijengi msingi juu ya msingi mwingine. Ni kama anasema I am an apostle, I'm a builder, I'm building a foundation. Ninajenga msingi, lakini msingi ninaojenga siujengi juu ya msingi wa mtu mwingine, kwa sababu kama unajenga msingi juu ya msingi wa mtu mwingine, labda inakuwa ni tafsiri nyingine ya apostolos. Lakini apostolos tafsiri yake ni mtu ambaye anajenga msingi kwa mara ya kwanza. Yesu basi anakuwa ndio mtume mkuu kuliko wote. Kwa sababu gani? Ndiye alikuja akalijenga kanisa. Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa mara ya kwanza yeye ndiye alikuja akalianzisha kanisa. Kwa mara ya kwanza alitamka neno kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ni uaskofu au ufonda, Yesu ni kila kitu. Hakuna anayeweza kupinga hili kwamba Yesu ni zaidi ya manabii wote, Yesu ni zaidi ya mitume, ya kwamba Yesu ni zaidi ya maaskofu na mafaunda na maestablisher kama wapo. Yesu ni zaidi ya sisi sote, hakuna anayeweza kupinga hilo. Lakini unaona hapa tuliposoma kwenye Yohana sura ya 10 mstari wa 11, anajitambulishaje? Anajitambulisha kama mchungaji. Tena anaongeza mchungaji mwema ambaye yuko tayari kuutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Naomba nieleweke, mimi siko hapa kupingana na mtu yoyote, niko hapa kufundisha neno la Mungu na nalidadavua kama lilivyo kwa kadiri ya neema ambayo Mungu amenipa ya ufahamu wangu. Kama mtu mwingine amepewa vingine vipawa na karama ni nyingi. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo Mungu amenipa kufahamu. Sasa anajitambulisha kwa nini? Kwa kazi. Uchungaji ilikuwa kwa wakati huo alipokuwa, maana neno uchungaji hapa alitumia shepherd, sio leo hii wachungaji kidogo ume. No, mchunga kondoo wakati ule alidharauliwa, alionekana ni mtu asiye na thamani. Yesu anasema I am a shepherd. Sasa sisi tumeendelea, tuna neno pastor ambalo linatokana na, sitaki kutumia pastor, pastor, mchungaji, reverend na nini. Yeye anasema I am simply a shepherd, na kondoo ndio. Kwa hiyo ni kama alikuwa anajitambulisha kwa utumishi, kwa lile analolifanya. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watu wasitutambue tu kwa vyeo vyetu, bali kwa yale tumeyafanya maishani mwao. Ndicho anachosema mchungaji mwema hautoa uhai wake. Tunaweza sisi hatupaswi kutoa uhai wetu, kwa sababu kweli damu yako na damu yangu haiwezi kumkomboa mtu yoyote kwa sasa. Lakini what are we giving? I'm giving my time. I'm giving my time. Natoa muda wangu, natoa kile kidogo ambacho Mungu amenipa. Nimewekeza kwenye television kusudi niweze kukufikia. Ninalipa fedha nyingi kila mwisho wa mwezi ili niwe on air, kwa sababu ninaamini kuna watu wawili watatu ninawabariki somewhere. Unaona? Kwa hiyo mchungaji mwema hutoa kile alichonacho kwa ajili ya kondoo. Na Yesu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Unaona? Sikiliza kwenye Zaburi 23. Zaburi 23. Unajua mimi unatamani ifike mahali tuwe kama mshirika huyu, namuitaga mshirika wa Zaburi 23. Yaani huyu ni mshirika wa Zaburi 23. Yaani amekaa mahali halafu anatafakari juu ya mchungaji wake, halafu sikiza maneno anayosema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Yaani ifike mahali mshirika akae mahali halafu ataje jina lako. Kalimanzira kwa kweli ni mtumishi. Sio mimi ninakwenda kumwambia wewe hujui mimi ni nani. Yani huyu ni mtu Daudi amekaa, yani akatafakari.
Mambo aliyoyafanya Mungu, jinsi alivyomfanyia, jinsi Mungu alivyomrehemu. Hata wakati alipokuwa mjinga sana, Mungu akawa pamoja naye. Akafika mahali anasema hivi, the Lord is my shepherd. Sio Mungu alimwambia Daudi, hivi unanijua mimi ni nani? Amekaa mahali anasema hivi, angalia mikuki ile iliyonikosa ya Sauli, angalia Goliati lile jamaa lilivyo juu, alafu mimi nilienda na mawe tu. Angalia yule simba kule walivyokuja kuchukua wanyama wa baba yangu, mimi nikiwa kijana mdogo tu. Angalia wale dubu, angalia nilivyoyakamata makano. Hivi ni mimi kweli? Kama sio huyu Bwana ningekuwa wapi leo? Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Natamani mshirika wako afikie aseme hivyo, asikuite Bwana, lakini aseme huyu mzee acha tu, Mungu amrehemu, Mungu amuongezee siku. Kwa nini? Si kwa sababu you have pushed yourself, si kwa sababu nimejisukuma kwao, si kwa sababu nimejilazimisha kwao, si kwa sababu nimewatisha, hapana. Lakini mtu kwenye chumba chake cha moyo aseme ya kwamba bwana, wacha waseme tu, lakini mzee Kaganga huyu Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza mstari wa pili, anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Unajua anatumia present continuous tense, anasema hunilaza, sio alinilaza. Sio hunilazaga. Sio aliniongoza, anasema hunilaza, kando ya majani mabichi hunilaza. Hiyo ni kawaida yake, huniongoza. Huniuisha, mstari wa tatu, nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, leo Roho alikuwa amenisukuma tukumbushane juu ya umuhimu wa kuchunga, ya kwamba haijalishi ni manabii, lakini Yesu ni kama anasema chunga kundi langu. Ndicho ambapo Yesu alikutana na Petro akiwa anataka kukata tamaa kule, anamwambia je, Petro anipenda? Petro anasema ndio Bwana. Anasema chunga kondoo zangu, lisha kondoo zangu. In fact, ukisoma kwenye tafsiri ya King James na NIV, mara mbili Yesu anatumia maneno tofauti kwa kondoo. Neno la Kiswahili wanatumia wana kondoo na kondoo. Unaona? Unaona, sheep and lamb. Sheep ni kondoo watu wazima, lamb ni wale watoto wa kondoo. Na ndio maana kwenye Kiswahili mara moja anasema chunga kondoo zangu, mara pili anasema lisha wana kondoo, feed my lamb. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Kwa hiyo hata kama ninaitwa nabii, lakini Mungu ananiita anasema Kaganga, nabii Kaganga, lisha kondoo zangu, chunga kondoo zangu, wapeleke kwenye malisho ya majani mabichi, wawe salama. Yaani ukutane na mahitaji yao ya kimwili, ukutane na mahitaji yao ya kiroho na mahitaji yao ya kisaikolojia. Kwa sababu mwanadamu, Mungu alipomtuma Yesu Kristo alikuja kumhudumia mwanadamu in his totality, katika ujumla. Kwa hiyo haijalishi ni mtume, Mungu ananiambia mtume Kaganga, chunga kondoo zangu, lisha wana kondoo. Haijalishi ni askofu, ananiambia Askofu Kaganga, chunga kondoo zangu, lisha. Haijalishi pengine mimi ni mtume na nabii na askofu na founder, haijalishi urefu wa hizo title zangu, wajibu wetu mkuu unabakia pale kwa watu. Chunga. Hatukuitwa tutumikiwe, bali tuwatumikie watu. Mwandishi mmoja wa wanatheolojia mmoja anaitwa Charles Jefferson ameandika kitabu kizuri sana kinaitwa The Minister as Shepherds. Ni watumishi kama wachungaji, na anatumia ile neno shepherd, wachunga kondoo. Alafu anasema kuna 7 aspects of the shepherd's work. Unaona kuna hayo mambo Saba. Majukumu saba. Jambo la kwanza anasema shepherd is a watchman. Ni mlinzi ambaye halali usiku, anaomba kwa ajili ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaomba kwa ajili ya kondoo. Maombi ni wito wa jumla kwa kila Mkristo, lakini ukweli wajibu wa msingi wa mchungaji ni kuwaombea wachungaji washirika, ingawa kondoo nao wanao wajibu wa kumwombea, lakini wajibu wa msingi mkubwa ni sisi, we are the watchmen. Mungu ametuita sisi kama walinzi, unaona. Lakini jambo la pili anasema a shepherd should guard. Kuna tofauti ya kuwatch and guard. Yani kuguard ni kuhakikisha kwamba hakuna kondoo anayepotea, hata kama ni kamoja kanafuatwa. When we guard, we are dealing with the enemies. Tunashughulika na maadui. Lakini jambo la tatu, Jefferson anasema a shepherd is a leader. Kumbuka andiko la msingi Petro anasemaje? Anasema nawaandikia wazee, mimi niliyo mzee mwenzenu, lichungeni na kulisimamia. Feed and supervise. Unaona, lichunge na ulisimamie. Tunapolisimamia tunatekeleza wajibu wa kiuongozi. Si kama nimetumia neno zuri sana la supervise. Nita reflect nitakaporudi wiki ijayo. Kwa hiyo unaona, lakini wajibu wa nne, Jefferson anasema a shepherd is a healer. Ni mponyaji. Kondoo wanakuja wameumia, wameumizwa. Kazi yetu sio kuwapiga mawe bam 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 bam. Unaona, kazi yetu ni kuwaponya. Kondoo wanajeruhiwa. Unaona, tunatakiwa kuwasaidia wapone majeraha yao ya mioyo yao, ya huku kazini wamejeruhiwa, kwenye family na nini. Kazi yetu ni kuponya kwa kuwashauri, kuwaombea na kuwatia moyo. Lakini jambo la tatu, Jefferson anasema a shepherd is a savior. Bwana Yesu asifiwe sana. Is a savior. Neno savior ni mwokozi. Fikiria vikondoo vinakwenda mbugani, vimeingia kwenye shimo. Kazi ya mchungaji ni nini? Na ndio maana ile shepherd staff, ile fimbo ya mchungaji ni kama huku imejikunja hivi. Unaona wenzetu wa Roman Catholic na hizi mainstream churches, askofu ana hiyo fimbo. Unaona, sasa wakati mwingine tunalaumu tu, lakini bila kujua maana yake ni nini. Ile ni shepherd staff, ni symbol ya uchungaji, ni ishara ya uchungaji, ni ishara ya kwamba hata kama kondoo atakuwa ametumbukia kwenye shimo, I can reach out, ninaweza nikafikia na kumtoa badala ya kummalizia huko, badala ya kumtupia mawe huko na kumfunika aishie huko. You see, ile fimbo ina maana. Sasa wakati mwingine watu wanasema, mafimbo, mafimbo. Everything has a meaning, has a meaning. Lakini aspect ya sita, according to Jefferson, anasema a shepherd is a provider. Tumeona Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kando ya majani mabichi hunilaza, kwenye maji ya utulivu. Unaona, you provide. Sasa sisi tuna provide neno la Mungu, na tukilifundisha neno la Mungu kwa usahihi, ama hilo neno linaweza likanyang'anya uwezo wao wa kufanikiwa au linaweza likawapa uwezo wa kufanikiwa. Naomba unisikilize vizuri, kwa sababu neno tunalolihubiri linaweza, nimeshaona watu mimi wamefilisika. Serious, ameenda kwenye kanisa, ana biashara yake, lakini amefilisika. Amefilisika kwa sababu neno limepindishwa. Unajua, mbegu, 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 mpaka inafikia mahali unaona mbegu inakuwa kubwa kuliko chakula. Mi ni mtoto wa mkulima bana, mi ni mzungwa, na unfortunately babangu alikufa na miaka 4. Kwa hiyo mimi nimelelewa na mama na mkulima kabisa, na nimefanya vibarua vya kupima miraba 12. Kwa hiyo niliona mimi mama akitunza mbegu. Baada ya kuvuna alikuwa anatenga chakula na mbegu, na ukweli niliona chakula ni kingi kuliko mbegu.
Unaona? Sikuona ya kwamba mbegu ni nyingi kuliko chakula. Sasa kuna mahali unaenda unaona mbegu, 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 mpaka inashangaa mbegu inakuwa sasa inabeba mpaka mtaji wa mshirika. Inabeba mpaka mtaji. Badala ya kumsaidia mshirika mtaji wake ukue ili alete mbegu, kwa sababu mbegu ni fundisho sahihi. Unajua tatizo si kwamba mafundisho hayo sio sahihi, yamepotoshwa, utoaji na kutegemeza kazi ya Mungu, lakini hatutarajii washirika walete chakula. Afukuzwe kwenye nyumba huko kwa sababu kodi yote ameipeleka kwenye kupanda mbegu, ada ya shule amepeleka kwenye kupanda mbegu, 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 mbegu. Niwahi kuhudhuria mkutano wa Injili kabisa, ni mkutano wa Injili, watu wamekuja kuokoka, zitoka bahasha sijui 20, mbegu ya kwanza, mbegu ya pili, kutembea na mchungaji, kutembea na madhabahu, ulinzi wa Mungu, zote hizo ni bahasha, ni bahasha, ni bahasha. Jamani, this is too much bana, too much bana. Inafika mahali inabidi tuseme tu serious, this is too much. Unaona, kwa hiyo unaona hili neno badala ya kumstawisha, we have to provide a word that litakalomsaidia mtu kustawi. Neno ambalo litasaidia biashara za watu wetu zistawi. Neno litakalosaidia ndoa zao zistawi. Neno litakalosaidia kazi zao zistawi. We provide. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho, Jefferson anasema a shepherd is a comforter. Ni mfariji. Mshirika anapopata jambo gumu, jambo la kwanza anapiga kwa mchungaji. Na kuna wakati anaweza kukupigia wewe ukiwa na shida kubwa kuliko yake, lakini mchungaji unapaswa kumfariji. Sitasahau, naomba nirudie hii. Siku moja mtu amenipigia simu usiku. Mimi nilikuwa nimesoma mpaka kwenye saa 6 za usiku kwa sababu nilikuwa na kazi natakiwa kuisubmit mahali. Kwa hiyo nilisoma mpaka saa 6. Nilipofika 6 nikafanya maombi kama nusu saa hivi, 6:30 nikaenda kulala. Unajua ukifika tu kitandani hivi sio unapata usingizi saa hiyo hiyo. Inawezekana ilichukua nusu saa, saa 7 nimelala. Unaona saa 9 bwana nikapigiwa simu. Sasa kuna wakati nilijaribu kuzima simu, mke wangu ananigombezaga sasa usizime simu kwa sababu inawezekana washirika wakawa na shida. Kwa hiyo na mchungaji wangu nyumbani siku sizimagi simu kwa sababu amekataa sizime simu, na ninakubali inawezekana ni kweli. Sio inawezekana ni kweli. Sasa saa 9 mtu akapiga simu ananiambia, mchungaji, mimi bwana naomba uniombee kwa sababu usingizi umekataa kabisa. My goodness. Okay. Sasa wewe unaliona dogo, kwake yeye ameliona ni jambo nini kubwa sana. Mahali fulani niwahi kumwambia mama mmoja usifanye hivi. Yani binti amemwendea anamwambia, mama, mimi naomba uniombee nipate mchumba. Yeye anamwambia, so wewe unaombea mambo ya uchumba, sisi tunashughulikia mambo ya msingi. Yeye ameolewa na anamwambia mwenzake kuolewa si jambo la nini? La msingi. Sasa wewe unaweza ukaona dogo kwako, kwake ni kubwa. Nikaomba naye huyu jamaa saa 9 hizo za usiku. Baadaye sikupata usingizi tena. Na ilikuwa Jumamosi. Kwa hiyo Jumapili nilipoenda kanisani nikakutana naye ananiambia, mchungaji, Mungu akubariki sana. Baada ya maombi pale nililala sana. Nikamwambia ubarikiwe sana. Nikatamani mwambie wakati umelala mwenzako sikulala tena. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaweza wakapitiwa na mambo magumu sana. Kuna mahali fulani niliwahi kwenda nikakuta mtu wa Mungu mmoja ana ng'ombe wake wa maziwa, na ng'ombe ameugua na yuko kwenye hatari ya kufa. Na akaniambia, mchungaji, naomba njoo muombe ng'ombe wangu. Sasa tulikuwa na rafiki yangu mchungaji, tukaangaliana, sisi tunaweka mkono juu ya ng'ombe au inakuwa kwaje? Sasa mimi ghafla ikanijia ya kwamba kwetu sisi tunaona dogo, kwake ni kitu kubwa. Tukaenda tukaweka mkono juu ya ng'ombe bwana, tukakemea roho ya mauti kutoka kwenye ng'ombe katika jina la Yesu. You see, kwa hiyo sisi kama wachungaji we are watchmen. Makorokoroni wale wa usiku tunapaswa tukeshe. We are guards, walinzi. We are leaders. Sisi tunapaswa tulipeleke neno la uponyaji na neno litakalowaokoa watu na neno litakalowafanya watu wastawi.
na wazidi kukua katika kumjua Mungu. Na wakimjua Mungu, I'm telling you, wataitegemeza kazi ya Mungu bila maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataitegemeza kazi ya Mungu bila maumivu. Mungu atusaidie sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nakushukuru kwa ajili ya wema na fadhili zako na kwa ajili ya neema yako ya ajabu. Tazama, tunajikabidhi mikononi mwako. Siko hapa kwa sababu mimi ninajua sana. Siko hapa kwa sababu mimi ni mkamilifu sana. Hapana Bwana, niko hapa kwa sababu umenipa neema na zamu ya kusimama na kusema na wenzangu. Naliweka mikononi mwako kanisa la Mungu. Ninaomba Mungu Mwenyezi wa mbinguni wabariki watumishi wa Mungu, mitume, manabii, wachungaji, maaskofu, walimu, wote wanaosimama kuhudumu. Bwana wabariki. Natambua kuna wakati kama wanadamu tunapata shida ya kwamba tunatamani tuwe na rasilimali za kutendea kazi, na tunafanyaje ili tupate rasilimali? Mungu tusaidie kushinda ili jaribu, tukuamini wewe, tukutegemee wewe, ya kwamba unaweza ukainua watu ambao watategemeza kazi ya Mungu pasina mzigo mzito, pasi kuwalemea, pasi kuwa manipulate. Mungu nakushukuru kwa sababu utakwenda kutenda hayo katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel Television. Injili iendelee.